Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test, si ndio?
Imagine.
Kindly wacha kutuona manguo.
Unajua mtoto anakula nini?
Unaniuliza mtoto anakula nini na mtoto ni wangu?
Kindly, stop it, stop it.
Unajua mtoto ni wangu, unaniuliza anakula nini?
So Michelle, you are here to talk. Tuko hapa hivi kuongea.
Hapana, hapana, sikuongeleshi.
We are not here to fight. And the thing is,
Wewe ni mjinga ndio maana unataka tu utaki niolewe na brother yako. Uko na wivu juu ya ile pesa alikuwa ameenda kutafuta.
nini mbaya na wewe? Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to Levyne TV. And guys, if it's your first time on Levyne TV, kindly remember to subscribe, like this video and comment. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, I'm here with this girl hapa hivi, Michelle. Michelle nimeweza kumtafuta because we need to solve this. Because kuna mambo ambayo yaendelee vizuri between Aggrey and Dan. Aggrey ni brother yangu ambaye alikuja kutoka Qatar nikamlaki, and Dan ni ambaye alikuja kwa proposal day akaweza kuleta shida na vita ikaweza kutokea. So I'm here, nataka kusikia side ya Michelle. Michelle anasema nini? Because Michelle ndiye determine everything itaendelea hapa. Because kwa saa hii umeweza kupigania mtoto, a lot of things zimeanza kuhappen. Kitu ambacho hakinifurahishi. Mimi nataka hivi to solve. Shame. Kwani what happened?
Okay, mi napenda be wangu. Huyo mwenye alijitokeza
Sasa be wako ni mgani? Dan or Aggrey?
Hapana, Dan simjui kabisa. Dan simjui.
Aha.
Eh.
Nataka kusikia from the start hadi mwisho.
Na mtoto ni wetu na Aggrey. Yeah.
Mtoto wenu ni wenu na Aggrey.
Dani kwenye alijitokeza mi sijui. Eh.
And how comes kwa simu yako nilipata kwamba umemsave babe?
Mimi huyo msee simjui kabisa. Hizo message si zangu.
Najua Michelle, the thing ambayo tuko hapa hivi ni kuweza kujua ukweli ni upi. Na truth ndio ina set mtu free. Ukiwa hapa hivi unadanganya, uko hapa hivi unadanganya, there is no way like kila kitu itanini itakuja hapa itaonekana, because utadanganya na ukweli utajitokeza. And the more ukweli unajitokeza, the more watu wataendelea kufanya nini? Wataendelea kuchukia ama Dan ama Aggrey hakuna watakuchukia, because Aggrey amesema kwamba amespend pesa kwako and there's a project alikupatia. Ukweli uongo?
Ni ukweli. Yeye ndiye amekuwa akinitumia pesa.
Because mi hata nimeshtuka because Aggrey never told me kwamba there's a project ako nayo na ameweza kufanya nini. Hakuna project ameweza kufanya na hakuniambia kwamba kuna pesa ambazo amekupatia umfanyie project. Aggrey ameniambia kwamba kuna pesa ambazo alikupatia uweze kumjengea nyumba. Ukweli uongo?
Ni ukweli, lakini hiyo ni mambo yetu mi na yeye.
For now, sasa for now me I'm here to solve. Ni brother yangu. Sawa, na siko hapo kuegemea upande wote. So it's good pia mimi nikijua hayo mambo.
Lakini ni pia ni be wangu.
Sasa ndio hiyo the reason mimi sijakataa kama si be wako, because mimi sitamchagulia kama utakuwa be wake ama kitu kama hiyo. Sawa? The reason tuko hapa ni kwamba there's a thing imetokea. And from the things when nimeziona na nimeangalia simu yako, you are cheating.
Lakini ni yeye napenda. Huyu Dani simjui kabisa.
Wacha kusema lakini. So you are cheating.
Si cheat mimi.
Then the messages nimepata hapo ni gani?
Hizo message sio zangu. Mi nampenda yeye. Yeye ndiye amekuwa akinitumia pesa na mtoto ni wetu na yeye.
Director, unaweza nipa simu nipigie Aggrey kindly? There's some things nataka nimuulize hapa. There's some few things nataka nimuulize because Michelle, I can sense there's something yenye ufanye mzuri. Not under sensing, nimeona. I have the other thing pia simu imejionyesha peke yake. But huko hapa hivi unakataa kabisa, unasema kwamba you are not cheating.
I'm not cheating.
You are cheating, Michelle.
Hapana, mi si cheat. Mi si cheat. Hiyo mambo imeleta mambo mob sana. Unajua anichukulii simu, hataki kuniongelesha.
Si mwana ama si mtu?
Hello, hello.
Aggrey, uko aje?
Niko poa?
Uko poa?
Eh, niko poa kabisa.
So nimeweza kumtafuta Michelle na ako hapa, si ndio?
Ah, eh,
Na ulikuwa umeniambia kwamba you've spent approximately over like kwa kazi yenye ulimfanyia ulimfungulia about 1 million na hiyo ingine umetumia pesa mingi zaidi, na there's a project ambayo ulikuwa unafanya, ulimwambia kujenga nyumba.
Nilikuwa nimempea pesa nijengee nyumba.
Aha.
So nikifika hapa nikisikia hizo stories za huyo sijui ni Dan, siwezi amini kitu kaa hiyo inaweza happen kutoka hapo.
And the other thing, ulikuwa umeniambia kwamba kwa shamba lako ndio ulikuwa umpatia kujengea, si ndio?
Ah, Nilikuwa nimempea nijengee nyumba.
Na bro, nikuulize siko ubaya.
Oh.
Mbona ilifikianga wakati huku unaniambia kwamba kuna kitu kama hicho umefanya? Because mimi ningekuadvise because I know a lot of these things ambazo zimefanyika.
Okay, unajua ilifikia mahali nilikuwa nataka ni wa surprise. Niwaambie nimenunua ploti, nimejenga hadi nyumba, ningewapeleka siku tulikuwa tunaenda kufungua nyumba. So singejua inge happen hivyo.
So nikuulize kitu cha kwanza, nyumba Michelle alikujengea, amekwambia amekujengea?
Oh.
We babe, kuja hapa tuongee.
Atulia kindly, tuliza, tuliza Michelle.
Babe, babe, kuja tuongee.
Michelle, I'm the one who is talking to him.
So you know I love you. Babe.
Sawa? Aggrey,
Yes.
alikujengea nyumba?
Nyumba aliniambia alikuwa amejenga.
Alikutumia picha?
Kuna picha alikuwa amenitumia.
Okay, Michelle. Umemjengea nyumba, acha kusema picha. Mimi nakuuliza nyumba yenyewe umeijenga?
Nyumba iko.
Nyumba iko. So tukitoka hapa hivi tuende direct tuonyeshe hiyo nyumba.
Nyumba iko. Nyumba iko.
Are you sure with that?
Nyumba iko.
Aggrey.
Yes.
Mbona ilifikia like hutaki au unataka kutuambia? Unajua kitu kama it's a very serious because a lot of people pesa zao zimepotea because of that.
So unajua nilikuwa namwaminia sana. Tumefanya mengi na yeye.
Babe, kuja tuongee.
So singejua ingefikia point whereby anaweza nifanyia hivyo.
Hebu sikia Michelle anasema nini? Ongea naye.
Babe.
Acha kunibeba, acha kunibeba kabisa.
Babe, si kama mtu tuongee babe. Huyo msee maybe ametumwa tuharibie.
Ando ubebe gani? Acha Hiyo jina sitaki kusikia.
Babe, kuja.
Ah, siwezi. Wewe malizana na Dan kwanza.
Sasa hii mambo gani umeleta? Ona wewe ndio unaharibu zaidi.
Sio msio na mambo, sio sio na mambo, sio sio na kuharibu. I'm here for the truth na ukweli usemu.
Hapana.
Sawa?
Wewe ndio unaharibu zaidi. Ni brother yako unafaa kumuongelesha. Si unajua nampenda na tuko na mtoto na yeye.
Sasa ni au naweza muongelesha vipi and you are cheating?
Si cheat.
You are cheating. Actually ilionyesha kila kitu.
Uko na proof gani? Wewe unamwambia hivyo kwa nini? Kwani unanitaka?
Stop, stop, stop pointing. Nikutake for what reason?
Unanitaka? Utanipeleka kwako?
I have a wife, I have a kid. Sawa?
But wewe ulikuwa unajua hii mambo ndio maana ulikuwa unaharibu.
So kindly, wacha nikwambie one thing.
Hapana.
Stop it. Ah ah.
Utanipeleka kwako.
Wewe, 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 kindly.
Utanipeleka kwako. Si unichukue basi unipeleke kwako. Unataka mtoto wetu araiziwe na nani?
Michelle kaa chini. Michelle kaa chini.
Hapana.
Tusianze tusiharibiane heshima.
Hapana. Utanipeleka kwako?
Sawa? Tusiharibiane heshima. Kaa huko chini. Bro, huyu ndio demu na wewe anataka kunishika shati?
Eh. I wish ningekuwa hapa venye anafanya hivyo.
I'll call you later.
Sawa.
Michelle, inafikia mahali unataka kunishika shati.
Sitaki mambo zako. Sitaki mambo zako. Wewe ndio unaharibu zaidi kuliko utengeneze na unajua tuko na mtoto na brother yako, wewe unaharibu.
For what reason? Natengeneza you and you are cheating. You are not admitting it. You are not admitting it.
Hapana, mimi sitaki.
Why don't you admit una cheat?
Hapana, mimi si cheat. I'm not cheating. I don't know that guy. I don't know him.
So, Michelle, you are here to talk. Tuko hapa hivi kuongea.
Hapana, mimi si hapana, sikuongeleshi.
You are not here to fight. And the thing is,
Wewe ni mjinga ndio maana unataka tu utaki niolewe na brother yako. Uko na wivu juu ya ile pesa alikuwa ameenda kutafuta.
nini mbaya na wewe?
Sitaki story zako.
Guys, this lady ako ana cheat and the thing he can do ni kwamba ni kuni abuse na kunitusi. Guys, I'm promising you this. I'll follow this thing. Nijue ukweli kuanzia mwanzo hadi mwisho. Akinitusi, amenitusi na akaenda. Na tulikuwa tumeitana hapa kwa uzuri. Hatukuitana hapa tutusiane. We are here akuja hapa hivi admit makosa yake and everything flow vizuri. But yeye penye nafikia ni kwamba ni kunitusi. Anza kuniambia namtaka. Guys, naweza mtaka na niko na bibi mimi. I'm here to do a loyalty test na nafanya kazi yangu. Mbona niegemee upande mmoja? Siegemei upande wote. I want to know the truth and that's what I want, I really want to know. Na nitafuatilia hadi mwisho. So guys, stay tuned until the end. Nitafuatilia kila kitu na tutajua everything. So guys, bye.